Viwanjani. Uchaguzi wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya umefanyika leo na mwanahabari wetu Duncan Mutua amekuwa akifuatilia chaguzi hizo na hii hapa ni ripoti yake.
Rais wa mchezo wa judo nchini Shadrack Maluki amechaguliwa kuwa rais mpya wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya baada ya kupata kura 15 na kumbwaga mpinzani wake wa karibu Francis Mutuku aliyepata kura 12.
Strategy was very simple. Bring in the stakeholders. All of them are stakeholders. And then there is no way they would have left because they are the ones who are feeling the heat in their federations. So that was the strategy. Bring in the people who want to take the sports into the next level because they are the share or stakeholders themselves.
Maluki anachukua usukani kutoka kwake Paul Tergat ambaye muhula wake umemalizika.
It has been a pleasure working for National Olympic Committee or representing NOC on behalf of the government of Kenya. So I want to say that I'm very happy again to say that I'm handing over to a person that I know is going to deliver also.
Upande mwingine Barnaba Korir na Anthony Abok wamechaguliwa kuwa manaibu wa Maluki.
Tulikuwa na matatizo kidogo, kazi mingi kuhakikisha kwamba unachaguliwa. Unajua elections zinakuwa namna hiyo, uchaguzi si kitu rahisi, na niko na furaha sana kwamba NOC tumepata sasa uongozi mzuri.
Wengine ambao wamechaguliwa kwenye uchaguzi huo ni John Ogola ambaye ataongoza kamati hiyo kama katibu mkuu, Fred Chege ambaye anachukua wadhifa wa mweka hazina, Eliud Kipchoge kama mwakilishi wa wanariadha wa jinsia ya kiume na Grace Okulu kama mwakilishi wa wanariadha wa jinsia ya kike. Duncan Mutua, TV47 Michezo.